Ni Upeo wa Radio Maisha na Mike Nyagoka.
Na zimetimia saa 1 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Huu ni Upeo wa Radio Maisha, na miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi ni kwamba familia za Wakenya walioathiriwa na ajali ya Ethiopia kushauriwa kuanzia kesho kabla utambuaji miili kuanza. Aisha Jumwa apuuza ushauri wa Raila Odinga kuhusu msamaha. Na miji yenye zaidi ya watu 250,000 itakuwa jiji kwa mujibu wa sheria mpya iliyotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta. Karibu, jina langu ni Mike Nyagoka. Jopo maalum la wataalamu linaloshughulikia mkasa wa ndege uliotokea Ethiopia limekamilisha awamu ya kwanza ya kutayarisha miili kwa ajili ya shughuli ya kuitambua inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa mujibu wa katibu wa uchukuzi Esther Koimet, kuanzia kesho jopo hilo litaanza kukutana na kila familia kwa faragha kwa ushauri nasaha na kuwatayarisha kwa shughuli hiyo muhimu. Tayari maafisa wamedokeza kwamba miili mingi itatambuliwa kutumia chembechembe za DNA.
Ethiopian Airlines, supported by their professional team, have almost completed their work, and therefore on Thursday they will be able to meet members of families that come. Those members of families will be hosted in this hotel and will be met in this hotel. Those meetings will be private meetings. There will be one-on-one meetings so that they can listen to the individual needs. We are aware that the uppermost question in families' minds is the remains, and the state of those remains will be communicated to family members, and the next steps in terms of DNA testing and so on will also be communicated to them in terms of what that process is going to be like.
Ikumbukwe shirika la ndege la Ethiopia linafadhili serikali za safari za ndege za jamaa zote za walioaga dunia ambao watapewa makazi katika hoteli hiyo iliyo mkabala na uwanja wa Bole jijini Addis Ababa, Ethiopia. Jumla wa Kenya 32 walioaga dunia katika ajali ambayo ilisababisha jumla ya vifo vya watu wote 157 waliokuwamo katika ndege hiyo. Mvutano baina ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na chama cha ODM unatarajiwa kuendelea kutokota hata zaidi baada ya mbunge huyo kupuuza ushauri wa kinara wa ODM Raila Odinga kwamba anaweza kusamehewa na kurejeshwa chamani iwapo ataomba msamaha. Hapo jana Raila alimshauri Jumwa kuiga mfano wa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori aliyeomba radhi na ambaye sasa anatarajiwa kufika mbele ya baraza kuu la chama hicho kabla uamuzi wa mwisho kuchukuliwa.
Dori alilia, sisi tulimsamehe. Hata Aisha nimesema akikuja keti chini na alie, tutaangalia mambo yake. Sasa ni watoto yangu.
Akizungumza katika majengo ya bunge, Jumwa ameashiria kwamba huenda alikuwa tayari kufanya hivyo kupitia mawakili wake, lakini ombi lake likapuuzwa na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Amesisitiza kuwa aliyasema yote mbele ya chama licha kuwa hakusikilizwa.
Mheshimiwa Raila Odinga amesema Aisha Jumwa akiomba msamaha kama vile Dori alivyoomba msamaha, chama kinaweza kumfikiria. Ndiposa na mimi nasema yale niliyozungumza pale kwa NEC na baada ya NEC ni masuala ambayo Mheshimiwa Raila Odinga anatakana aambiwe. Ni masuala ambayo mimi wakati nikiwa kwa NEC tulikuwa na mazungumzo hayo na wanachama wa NEC.
Yanajiri huko katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna akisisitiza kuwa Jumwa alikikosea chama heshima na kuwalaumu wanachama wa Jubilee ambao sasa wanazungumzia masuala ya ODM. Akizungumza mjini Narok, Sifuna amerejelea kauli kuwa handshake haikuvunja chama cha Jubilee wala chama cha ODM.
Hata kama tuko na handshake saa hii, hauwezi nikuta mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM nikiingilia masuala ya ndani ya chama cha Jubilee. Tunawaheshimu wao kama chama na sisi watuheshimu kama chama. Unajua mimi ni Mkristo, najua ile habari tuliyopewa kale pale katika shamba la Edeni. Nyoka alikuja akachagua kati ya mwanaume na mwanamke, akasema wacha nidanganye huyu mwanamke. Itakuwaje huyo huyo nyoka ambaye alimwahadaa Aisha Jumwa kule hiyo matunda, saa hii ndiye anasimama anapiga kelele kwa sababu amefurushwa nje ya Garden of Eden? Sisi tunataka tuseme hata kama handshake iko, watu waheshimiane na vyama vyao.
Kumbukwe jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama limeongeza muda wa kuzuia hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya Jumwa hadi kesi aliyowasilisha mbele ya jopo hilo isikilizwe na kuamuliwa. Vikao rasmi vya kusikilizwa kwa kesi hiyo vitafanyika mwezi Mei.
Huu ni Upeo wa Radio Maisha na Mike Nyagoka.